Wazee, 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 wazee. Hii ni sauti ya Serenge Kete, ukipenda niite mwalimu. Wazee, leo nitakwenda kufundisha mchezo wa mkanda wa ubungo. Maki juzi kati nilikuwa Dar es Salaam, fans wangu walilalamika sana bwana, kamanda tunakufuatilia sana YouTube yako Draft Serenge Kete TV. Bwana tuachie sana, tunasumbua sana na ngoma ya mkanda wa ubungo. Mafundo anatupa sare moja sare mbili hatuonekani bwana kamanda, bwana tuachie bwana hiyo mkanda wa ubungo. Leo wacha niwapakeni dawa. Maka wenyewe wanasema huwezi kumuona mchawi wako mpaka upake dawa. Ndio hii sasa nawapakeni dawa. Mtu anaanza nusu anaweka mabano, mtu anaweka hii. Wengi sasa mtu anaweka hii. Umeona sasa mtu anaweka tege. Hiyo ndio mkanda wa ubungo. Hilo bao bovu kwa huyo mwenye njano. Umeona kazonoka, ndio maana kaeka mkanda wa ubungo. Sasa ukiwa fundi aweza kumchezea fundi mwenzake hivyo akamwekea hii. Hiyo matatizo. Ila bao huyo anachezaga hii fundi anapiga mchezaji mdogo kwa kumsaka. Sasa mchezaji mdogo sasa kwa ndio hivyo anatumia hesabu hajui vyumba, kwa hiyo anashangaa anaenda na anafungwa. Kwa maana kwamba huwezi kuona mbaya wako mpaka upake dawa, ndio leo napakeni dawa. Kama ulikuwa unafungwa hii ngoma basi angalia vizuri, kuna vistep hapo unakuta uvijui leo ndo unavijua, ndio ushapakwa dawa hapo. Kwa mtu kaeka hapo itabidi step kwanza uweke meja. Hapa kuna unaoweka hii na kuna unaoweka hii. Akiweka hii nyepesi unapiga tu kichwani. Wazee, msisahau kunisubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete TV. Faida kunisubscribe ni pale tu ninapoachia ngoma mpya wewe inakuwa inakufika kwa wakati, au tukiwa tunarusha big match live wewe inakuwa unafika kwa wakati. Ndio faida kunisubscribe channel yangu ya Draft Serenge Kete TV. Pia msisahau kulike na kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki. Msisahau kulike na kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili wafaidike kujifunza mchezo wa tatu jinsi ninavyofundisha. Mtu kala huko umekula huko, kila huko unakula huko, kila huko unakula huko, kutoka na meja unaweka zako huko. Ili bao shauri la kawaida, so siwezi nikalielezea. Narudisha nyuma. Kwa hapa mpinzani hapa kaeka hiyo, wengi wao wanakaga hiyo. Mtu akiweka hiyo hapo inabidi uweke hapa, ndio sheria. Ila ukiweka hapo unakuwa kama unaingia vyumba, maana kwenye dati na pimso zake. Kete ya kwanza ukiweka ya mwisho na mwisho ukiweka ya kwanza, hilo toe tatizo, unapekea unafungwa. Kwa hiyo waga anachezaga mafundi, wanapiga wachezaji wadogo. Akishaona mchezaji anampekea kopi kakalilishwa, kwa hiyo anachelewesha miguu. Ili miguu ya mwanzo anaweka ya mwisho, ya mwisho anaweka ya kwanza. Kwa hiyo mchezaji mdogo anachanganyikiwa, anafungwa. Vitu kama hivyo. Wazee, nichukue nafasi kuwashukuru makamanda wangu walionitoa Dodoma kunipeleka Dar es Salaam kwenda kurusha big match live kati ya Nungu vizazi Simba, kurusha live ligi ya Kibada. Makamanda wangu huyo kamanda, bila kumsahau kamanda Veso kutoka Dar es Salaam, bila kumsahau kamanda Frank kutoka Iringa, hao ndio walionishika mkono kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, bila kumsahau kamanda Mustafa kutoka Tanga, bila kumsahau kamanda Elisha kutoka Dar es Salaam, bila kumsahau kamanda Lichiboleni. Bwana ni Lichiboleni. Bila kumsahau kamanda Lizwani Swalehe alinichangia kwenye upande wa bando, bila kumsahau kamanda Elias from Singida. Wazee, wao ndo makamanda ambao walionishika mkono, akiwemo Moses kutoka Dodoma. Kijana huyu fundi Dodoma cha ng'ombe Moses. Wazee, makamanda ni wengi sana waliochangia. Siwezi kuwamaliza. Mimi sina cha kuwalipa, lakini mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu pale nilipopunguza basi Mwenyezi Mungu apate kuwazidishia mara 100, tuseme inshallah. Wazee, na moyo muendelee na moyo huo huo. Sio tu kwangu mimi, basi moyo huu muendeleze kwa watu wengine, muwasaidie. Bila kuchelewesha muda, sasa hapa tumeweka hii. Hapa sasa kuna unaoweka hii moja na kuna unaoweka hapa mbili. Akiweka hii itabidi wewe uweke hapa. Umeona? Ehe, hapa maana hapa akisema paki maana unapiga kiboko mbele. Hawezi akaoma maana utarudi. Kwa hiyo hapo unakuta wengi wao hapo kisha piga kiboko mbele wanaweka hii. Hapo wewe unaweka tu humu. Akiweka humu unaweka zako humu. Umeona? Akiweka humu unapiga kiboko mbele huko. Akisema aombe unaweka hapa, nakula hapo nakula huko, akila huko baka anatoka na mtoto. Bao lako linakuwa zuri tu ukiwa kwenye blue. Kwa hiyo bao nadhani huyu mtu huwezi kufungwa hivi. Wazee, nichukue nafasi bana kumshukuru Kamanda Juhudi Classics Baba Shop. Hawa Baba Shop hii iliyopo pale 88 pale mkabala njia panda kwenda Nzuguni. Ukiwa unatokea mjini basi wapo mkono wa kulia Baba Shop, Juhudi Classics Baba Shop, utaona bango kubwa pale. Juhudi Classics Baba Shop. Huduma za nywele pale wanapunguza nywele, wanazingatia engo. Huyu bwana, huyu blaza bwana ana namba kama tatu hivi. Ila mimi hapa nitawatajeni namba yake moja tu ambayo ipo hewani muda wote, WhatsApp iko hewani muda wote yani. Namba yake ya simu ni 0622 31 83 22.
Wale wanahitaji huduma ya kupunguza nywele, Baba Shop huyo ya kisasa zaidi ipo pale 88 pale, ukiwa unatokea mjini basi mkono wa kulia pale njia panda kwenda Nzuguni. Ipo mkono wa kulia utakuta kuna frame pale imeandikwa Juhudi Classics Baba Shop. Wazee, hiyo ni Baba Shop ya kisasa zaidi. Usiende sehemu nyingine, nenda pale. Hao jamaa bana wananyoa nywele bana, hawana spare. Wanapunguza nywele, hawana spare, wako vizuri, wanazingatia engo, wahudumu wao wako vizuri, vifaa vya kisasa. Bwana kuna room za siri pale za kufanyiwa kidogo massage nini. Bwana yani sio mchezo unaambiwa hiyo. Bwana mimi nishajionea. Wewe unasubiri nini? Namba yake ya simu ni 0622 31 83 22. Wazee, bila kuchelewesha muda. Bila kuchelewesha muda, mtu kaeka hapo na pia kiboko mbele huko. Inakuwa nyepesi kabisa. Hapa huwezi kwa wako utapiga tatu. Umeona anafanyeje? Wengi wao wanaomba, unarudi. Anakula, anakula huo, anapiga hapo, unakula huko. Hapa whatever atapokula kila huo maka utawahi chumba hiki. Kwa hiyo wengi wao wanaanza kula huku, hapo unaweka hapa, kila huko unakula hapa. Sasa hapa utakuta wanawekaga hii. Iko kinyama hicho. Umeona? Anakuvizia uweke hapa. Hapa anakupiga mshikaki, umeona mshikaki huu? Anakuzungusha huo. Huu unaitwa mshikaki bwana, kwa nifanyeje? Limeisha kwa upande wako wewe. Umeona? Kwa hiyo hapa atarudisha nyuma pa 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 pa. Hapa akila umekula akiweka hii hapa, chukua kete hii hapa iweka mbele. Hapa ndo umemvunja hapa. Kwa sababu hapa waweza kama utajipigiza hapo, unatumbua mshipa huo. Umeona hapa sasa anacheza wapi? Ehe, hapa anacheza wapi? Kwa hiyo hapo wengine anaweka hapo anavunja. Akiweka hivi hapo anapiga mbili hizi. Asema yeke hapo anaweka hapa, bado anakuwa dimala. Warangi wanasema lisili levu. Wagogo wanasema la malika. Au watu wa pwani wanasema disa. Wazee, inakuwa tundu waya. Huyu bwana mkanda wa ubungo huyu ni mbovu kwa mtu ambaye aloanza kule mwenye njano. Kwa hiyo hapa anacheza wapi? Bao hilo linakuwa limekwisha. Kwa hiyo bwana ili bao hili hapa akisema aweke hii, wewe unaweka tu hii. Akisema aweke hii, maana hapo unapola. Akisema aweke hii, maana unakula hapa. Umeona hapa kila hizi mbili maana unakula hapa. Akisema avunje hapa, ili bao bovu unamwekea hapa. Hapa zaweza kashika, maana hapo utatema, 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 utapiga hizi tatu. Umeona akiingia kingi maana unavunja hapa. Inakuwa goli, unakula mbili hapa. Umeona hapa sasa anacheza wapi? Hapa aweza kashika maana utatema, utakula afu utapiga hizi tatu. Anacheza wapi? Na hii aweza kashika maana hapo utatema, utakula, utapiga hizi tatu. Hapa anacheza bao na kwa limeisha hiyo. Na hapo kishamwekea hapa, akisema wekea hapa maana unapiga mdundo uliokuwa naye. Hapa aweza kaweka hapa utapiga tatu. Hapa utashtua. Umeona anacheza hapa? Akiweka hapa unaweka hapa. Bao na kwa limeisha. Umeona? Na akiweka hapa hapo unapiga kiboko mbele, usijishike shike. Wako utawafurahisha wauni. Ehe. Wao wanaweka hapa hapo unawashtua moja kwa moja. Akisema wekee mako namwekea tu hii. Umeona bao linakuwa limeisha. Kwa hapa anacheza hapa. Kwa hapa bao lishakuwa hivi, utakuta kuna wengine hapa akiweka hii. Wewe hapa akiweka hiyo itabidi uweke hii. Umeona? Unaweka hiyo hapo. Maki hapa iko hivi. Kwa hapa kuwa makini. Ukiweka hii kuna unaomaliza hapa na kuna unaoweka hapa. Akimaliza hapa maana yake unaweka hii. Akiweka hii maana unaweka hapa. Sisi tunaelewana? Na ukiweka hii akisema weke hapa maana unawahi chumba hicho. Umeona bao liko hivi umeweka hapa. Kuna kuweka hii na kuweka hii. Akiwahi chumba hiki maana unaona unawahi chumba hicho. Umeona akikushtua unashtua huku. Ili bao bovu kwake. Bao bovu kwake. Umeona? Kwa hiyo hapa wanashtuaga huku. Bosi ndio liko hivi. Wewe umewahi chumba hichi. Hapa anafanyaje? Akipaki maana ndo unapiga mdundo mbele. Akiweka mako anaweka hii, akiweka mako anaweka hapa. Hii ndio tumeenda kuiona hapa, akiwa anapiga hizi tatu.
Mapema tunabidi mchezaji huo anasoma nyakati.
Akiweka hapa mako anapiga buti mbele huko. Akiomba tunaweka hapa, tushatoka kuiona. Umeona? Kwa hiyo bado unacheza kistaili hiyo. Kwa hiyo hapa sasa akisema aweke mako tunaweka hapa. Na akisema aweke hii mako anaweka hii. Akisema aweke hii hapa sasa unaweka huku sasa. Umeona muda ule sisi, muda ule aliweka hapa, sisi tukaweka hapa. Akaweka hapa, sisi tukapiga buti mbele, tukaweka mkuki huu. Umeona? Kwa hiyo hapa akatuwekea hii, sisi tumeweka hii. Kuna kuweka hii na kuweka hii.
Umeona? Utakuwa makini hapa, kuna kuweka hii na kuweka hii. Hii tushaiona ndio tunaweka hapa. Akiweka hapa kutabidi uweke hapa. Hapo kuna kutoka na meja na kuna weka hii. Akiweka hii maana utabidi uweke hii. Umeona hapo? Hapa kuna wanaokata. Umeona? Na hapa kuna wanao stua. Akishtua maana unapiga kiboko mbele. Hawezi akashtua maana utaweka hapa, kila maana utapiga hizi. Umeona? Kwa hapa anafanyeje? Akishtua hapa inabidi umteme hapa, alafu uweke hii. Lengo la kuweka hii unajua kwamba hapa hawezi kushtua maana utapiga kiboko mbele. Akikata kiboko hapa bao linakuwa shapa paralyze hilo. Hilo bao shapa paralyze hilo. Unachukua kitendo unaweka hapa. Hapa hawezi akaja maana utapiga mbili, anacheza wapi? Umeona? Kwa hiyo hapa akasema ajiunde unde huku hilo. Ni bora umweke hapa, ndo alichezea kabisa hiyo. Kwa hiyo wengi wao utakuta wanarusha afu wanaweka hapa. Usiogope, unaweka zako meja tu. Hakika kama kashatumbua naweza kashoma kutaweka hapa, kila unakula hapa. Hapa ashike unakuwa unapiga mbili, anacheza wapi? Akiweka huku mako anaweka hapa. Goli shapa bao goli hilo. Kwa hapa anafanyeje? Kwa hiyo unakuta hapa akishakutema anaweka hapa. Wewe unaweka tu hapa, unaweka hapa. Unaweka tu hapa, anakupiga hizi mbili unakula tu. Unakula hapa, anacheza wapi? Akikata kiboko unampulizia perfume hiyo. Akiweka unaweka hapa. Tundu waya. Rudisha nyuma pop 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 pop. Wazee, msahau kuni subscribe channel yangu ya YouTube Draft Serengeti TV ili mnapo subscribe ndio mnanipa nguvu ya kuachia ngoma mbalimbali kila baada ya wiki. Wazee, na faida kuni subscribe pale ninapoachia ngoma mpya inakuwa nakufika kwa wakati. Kwa hapo hiyo tushaona kushtua huku na huku tushaona na tulenga hapa. Tunarudisha nyuma pap. Tuangalie mtu ambaye anaokata. Hii tushaona. Tuangalie mtu ambaye anaokata. Akikata, step ya kwanza bidi uchukue kete uweke hapa. Wewe wanakosea wanawekaga hapo, huwa wanawekeaga hii. Ukiweka hapa anakurusha, alafu anakuwekea hii. Hapo siwezi ukapiga ukisema utimue kiboko maana sababu wewe unacheza wapi hapa? Ashakukumbatia hapo mimba hapo. Akumbatia matiti hapo unacheza wapi? Wapo weke maana anakutoboa mshipa. Unafanyeje? Huku anakula, unafanyeje? Kwa hiyo hapo ukisema upige ujipigize hapo. Anakula huku, kila huku anakula huku, kila huku anakupulizia perfume hizi pap. Ukisema uombe, maana huwezi kuombea huko, maana atakurusha, afu ataondoka. Na ukisema uombe kwa hapa, maana anawekea hapa. Ukila hapa maana anakuwekea hapo. Ukikaa hapa maana anakuwekea hapa. Lazima ukataze hapo. Afu anashuka. Ukitoka anakupiga kiboko hapo. Ukitoka anaenda kii. Umeona kwa ile bao na matatizo. Kwa hapa nzuri. Hapa nzuri akiweka hii. Hapo siweke hii, hapo weka hii. Akiweka hii ndo namwekea hapa sasa. Umeona? Hapa anafanyeje? Hapa anafanyeje? Akisema apige kiboko hapa aruke na wewe hivi. Maana hapo wewe hapa unamwekea tu hapa. Na hapo anapiga kiboko na ruka naye tu. Atakumix hapa. Hapa atatoboa mshipa. Huyu dawa yake hapa kiweka hiyo. Hapo anapiga kiboko hapa naruka naye huko. Hiyo ndo nzuri. Hapa kapiga kiboko aruka naye hapa. Umeona? Hapo nzuri pia nakula. Hapo naweka hapa, akipiga hapo anakula huko, akipiga hizo anakula hizi. Kila hizo naweka hapa, anapiga. Asa hapo huwa anapiga kiboko anaruka naye hapa huyu. Huyu nzuri hapo piga kiboko hapa ule. Afu ule huku. Sababu akioma maki hapo sitaweka zako hapa. Unaweka hapa kila huku maki anakula hivi. Umeona hapo? Akiomba unatoka hapa, kila unaweka hapa. Anaweka hapa anashtua, anapiga kiboko mbele. Umeona? Umeona hapo? Kwa hiyo sasa hapa ukipiga kiboko hapa unapiga kiboko tu hapa kila afu ruka naye. Kwa sababu hapa aweza akatema hapa ukila akipiga hapa mako anakula hizi. Akila huko mako unaenda kingi, hii inakuwa goli hii. Hiyo na mchebacheba unaweza kumfunga hiyo. Kwa hiyo hapo liko hivyo. Kwa hapo ukiweka hapa wengi wao hapa wanaweka hii. Hiyo akiweka hapo anamtimua tu hapo. Bao lako linakuwa zuri tu. Umeona hilo? Na akisema aweke hiyo Maana hapo unaweka hii. Hapa akipiga unakula tu. Kila huko akiweka hapa, nzuri aweke hii. Wengi wanakosea ile bao wanaekaga hapa. Hii imeisha, huu unamtia tisile hii. Unamtema na kula afu unamtemea mate usoni. Whatever popote atapokula ale huku, ale huku unamnyonga hapo. Umeona hizi? Kitoka unako unashtua hapa. Umeona? Kwa hapa kidogo nzuri hapa weke hiyo. Ambapo hapa inabidi uweke hiyo. Inabidi hapo uweke humu. Akishtua mako unaweka hapa. Umeona hiyo? Huwa anawekaga hapa. Hapo anavunja kiboko tu. Akiomba unapiga huku. Unapiga huku. Maana ukipiga kwa huku maka anakula huku, una step. Hapo pigia kwa huku. Akila huku maka unadaka hapa, na zamu ya kula maka unakula hizi. Umeona wazee? Wazee, huu ni mkanda wa Ubungo. Wazee, ukisikia mkanda wa Ubungo ndo huo, haya ndo mashairi yake haya. Nadhani mimi nishaelezea yote kwa ukina. Hapa weza kama kesho tutapiga. Na ndio maana hapa wanakaga hii, hapo unapiga upige kiboko kwa huku. Umeona hapa inabidi upige kiboko kwa huku. Wazee, huu ndo mkanda wa Ubungo. Umeona? Huu ndo mkanda wa Ubungo, ndo mashairi yake hayo. Haya ndo mashairi yake. Wazee, nadhani nishaelezea tayari. Ni nyinyi tu kujifunza. Hapa naeka wapi, akiweka humo, unaweka zako humo. Umeona hiyo jamani, wazee?
Wewe mtaalamu wangu vipi hapo?
Wazee, kama kawaida humo. Unaweka tu humo. Akipaki unakupiga mbele kule buti. Umeona, unaweka tu humo. Akimaliza humo yako unaweka zako humo. Akiweka humo yako unaweka zako humo. Wazee, huu ni mkanda wa Ubungo, tunaomba tujifunze. Msahau kunisubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete TV ili mnapo ni subscribe pale ninapoachia ngoma mpya nyinyi zinakuwa zinawafika kwa wakati. Wazee, asanteni sana.